Mheshimiwa William Ruto, wewe ni mwizi.
Ni mjinga sana. Pastor mkumbavu.
Hiyo kanisa ninasikia inaitwa Jesus Winner, hiyo si Jesus Winner, ni shetani Sakariota.
Mbali na ile yote tumesema, mbali na kupatiana title deed, mbali na kusema wanajeshi wasimame kando, mbali na kutengeneza barabara, si ndio? Mimi mwenyewe nitatoa milioni 20 kwanza, tutafute milioni 100 tulete.
Bwana, kuna hili kanisa ambalo watu wameshatengeneza maandamano makubwa kuyafanya siku ya Sunday. Nataka mnisikize na msikize kwa makini. Kuna hili kanisa ambalo liliweza kudonetiwa ama kupatiwa zawadi, yani mhubiri, si kanisa, mhubiri ni yeye aliweza kupatiwa 20 million Kenya shillings as a gift by Rais William Samoei Ruto. Kwa wale watu ambao tulikuwa tumewatch the last episode ambayo nilikuwa nimeweka, nilikuwa nimesema nitakuja kuyaweka haya mambo yote wazi vizuri na kikamilifu bila kuongeza chumvi ama kutoa kitu chochote. Kwa hili taifa tumefikia mahali ambapo kuna ujinga unaendelea pale kanisani, na kila mara unataka kuongea kuhusu hili jambo, huanga wanatoa ka point fulani muhimu. Unataka kuongelea Mungu vibaya, utakufa vibaya wewe. And each and every particular ushasikia hivyo ati oh my God, unataka kuongelea Mungu vibaya, unajiondoa kwa hiyo story because hutaki kulaaniwa because sijui ni part gani kwa Bible ambayo inasemanga uoga ni kitu cha aibu sana, because wakati uko muoga huanga unakosa kufanya mambo mengi ambao ingekusaidia kuondokea upuuzi. Na ndio huanga anasema the enemy of poverty is lacking to try. Ukikosa tu kujaribu. Kaa saa hii, wacha niwaambie kwa jinsi ambavyo mtaelewa. Tukikosa kujaribu kusimamisha huu uongozi mbaya, juu tuko na kauoga, sijui abduction itafanyika, sijui jamani, this is not the moment. We have the technology. Tuko na kila kitu ambacho kinaweza kusaidia kurudisha uongozi in a straight line. Number one, chukua ID, kura yako, siri yako, nguvu yako. Chukua ID. Jamani, tukue ready ile siku ya kuvote, tuchunje huyu jamaa asubuhi na mapema. Na sio huyu jamaa peke yake, sio Ruto tu tutaenda kutoa, tutoe viongozi hawa wengine wabaya, because kuna viongozi ambao tuliweza kuweka hapo kwenye uongozi ambao hawafai hata kidogo. Tukianzia na MPs, women rep, senators, governors and MCAs. But nataka kuongelea hawa watu wanne. Women rep is not so important because I definitely don't know their work. Even senator siwezi sema senator hajanisinya mahali because they don't have any power. Hawananga. They have nothing. Wale watu unafaa kuangalia sana ni MPs, MCAs, governors na president. Au ukiweza kutengeneza wakuwe watu poa. That is it. Hasa hapa kwa MPs, my guy. Si MPs ambao wanauziwa uoga. Hey, twendeni tuka impeach haka kamutu. Wao wanakimbia. Unapatiwa milioni kadhaa, alafu unanyimwa maendeleo, unaenda huku ukizunguka taifa nzima. Kama kuna kajamaa fulani kutoka Mathira kanaitangwa Eric Wamumbi. If there is one useless leader that we have in the country, I tend to think that is number one. Before even we mention Ichung'wah, Eric Wamumbi is an idiot. That guy is an idiot and he is elected as the member of parliament of Mathira. But the way he behaves in front of camera is always childish. Useless. Very useless. Mwingine naonanga ni mpumbavu aina yake.
Anajulikana kama Oscar Sudi. Yale maneno huanga inatoka kwa kinywa chake, I don't agree with him. Yanakuanga yameoza. Same to this particular idiot called Farah Maalim. I don't like what he said. Nataka kuwakumbusha kama hamjui ni nini Farah Maalim alisema. Alisema kwa lugha ya Kisomali. Akasema angepatiwa uwezo ama silaha ile sword ya uongozi, angeweza kukatakata na kuwaua na kuwamaliza Gen Z 5,000, which was a total disaster. Hiyo ni kama kusema atamassacre Gen Z. Kuna pia watu wengine kama Ichung'wah hawananga akili, wanasema Gen Z wanaji-abduct. So mtu anaji-abduct, anajifunga mikono, anajikatakata, alafu anajirusha kwa dump site. Ama Ichung'wah ni mimi ama ni wewe hauna akili? Niambie hapo because I don't get that particular whole point. I don't. Hata mimi ningetaka kujua suma because Gen Z waliweza kujikatakata, wakajifunga mikono, alafu wakajifunga kwa two bags, two paper bags. Wakajirusha kwa dump site ambayo iko nyuma ya police station mahali fulani wa fulani. Hiyo hainimake sense. Ama hatuko the same WhatsApp page. Na ma MPs wengine wengi. Tukiondokea hapo turudi kwa ile kanisa ambalo liliweza kudonatiwa 20 million. Kwa wale hawajafuata hii story, lazima ufuate hiyo episode nyingine. Juu nimekuelezea jinsi ambavyo Uchumi iliweza kubomolewa, Uchumi supermarket, juu ilikuwa kwa shamba la KDF, alafu hili kanisa likaweza kununua hiyo shamba ambalo halikununua pesa taslim. Nimeelezewa ni nini kiliweza kufanyika. So kama hujawatch, enda watch hiyo episode iko nyuma, alafu usahau kuja hii ndio utaelewa. So jamani, President ashapatiana 20 million Kenya shillings ambazo tunajua hakunanga kazi unaweza fanya kwa hii nchi ambayo iko na profit of 20 million or more than 20 million per week, because that was one donation. Ungeweza kusikiza taarifa hiyo siku, ungesikia mahali fulani aliweza kupatiana 3 million, kuna mahali nyingine aliweza kupatiana 4 million, pahali pengine 1 million, 2 million, 1 million, yani ziko hivyo. So kwa hiyo Sunday aliweza kudonate more than 30 million to be precise, that is on the minimum side. Alafu akatumia mamlaka yake kuorder hiyo kanisa iweze kupatiwa title lijenge kwenye ardhi ya KDF, na hataki kuulizwa maswali because Kasongo ni Kasongo. Alafu on top of that akaweza kuwakejeli mabishop akisema ni lazima nikiwapatia pesa msirudishe. Who are you? Who are you? You know the only person unaweza force akae na pesa yenye umempatia ni mapoko tu. Malaya leo tu unaweza patia hiyo do. Mapoko. Poko unampatia do unamwambia usinirudishie juu nishakudinya. Na atatulia because ashadinywa. So what are you going to tell me? So how comes a whole president is giving a man of God the way they keep on calling, but they truly know they are the true devils. They are not men of God. Watu wasikuja man of God mgani anakuja hapa kutuambia tutoe do ya kutengeneza church? Kwani Mungu huanga anaishi kwa hizo churches? Si tulisomanga Bible tukaambiwa God lives everywhere. So hiyo ni kibuilding unataka kutengeneza na kutengeneza tu kabiashara fulani ya kuendelea kumanipulate watu. That's why we have Shakahola and what and what and what. You know? Because tumeallow hii impunity ya kanisa kutucontrol na kucontrol uongozi mbaya. Hata kabla sasa nisahau. This was a very important thing. Sijui ningesahau 2021, 2022, kama kuna watu waliofanya wananchi wachague uongozi mbaya, is this what you call churches? These same churches that they are pretending to be crying. Waliweza, for churches they should be neutral.
They should be neutral each and every particular time and against government impunity. But in 2021 and 2020 tuliona nini? Wakisupport Kasongo. In fact, kuna clip ambayo ilikuwa inatembea hii weekend ya watu wakitoka kwa church wanapatiwa tufinje tufinje kila mtu. You know? Yani wanapatiwa a piece of corruption. Enda uenjoy, lakini barabara hatutakutengenezea jamani. That is the type of stupidity that we have. Ladies and gentlemen, we need to change. We need to change. My good name is Anthony Jenga. This is EMK. Tuonane on the next episode. Watu wangu hapa, tuache ma feelings mob. Tuonane kesho, same place. Here, here.